Toka juzi Tanzania imeendelea kupokea wageni mbalimbali ambao wako hapa nchini sasa kwa ajili ya maandalizi na ushiriki wa siku hii ya sikukuu kubwa ya Bwana Jux. Sasa Bodi ya Utalii Tanzania kwa kweli imeshirikiana na waandaaji wa shughuli hii ikiwa ni pamoja na Bwana Jux, ili sasa tuangalie ujio huu wa wageni hao wengi. Tunaambiwa kwamba wageni kutoka nchi takriban 9 za Afrika pamoja na Ulaya zaidi ya 100 wanakuja kushirikia tukio hili kubwa. Sasa kama ilivyo kawaida ya Bodi ya Utalii Tanzania kwamba tunapopata mjumuiko wa wageni kutoka nchi hizi za nje ambao ni masoko ya kimkakati ya utalii kwa Tanzania, kwa kweli tunapeleka message ile ile kuwakaribisha nyumbani kama ilivyo kawaida yetu, lakini vile vile kuwahamasisha wanapokuja katika shughuli hii ambayo sasa imekuwa ni shughuli hii ya sherehe ya harusi. Wakiwa hapa nchini tunafahamu kwamba hawataondoka mapema, watakaa nchini kwa siku mbili tatu. Basi kwa zile siku ambazo wanaendelea kukaa waweze kuangalia kutake interest ya kwenda katika vivutio vyetu mbalimbali. Sasa tunafahamu kwamba Dar es Salaam hii iwe pwani na maeneo yanayozunguka Dar es Salaam kuna vivutio lukuki. Beach tunayo, lakini tuna maeneo makubwa ya historia na siku hizi tumefungua hata maeneo haya ya wanyama. Ukienda pande pale kwa mfano tuna maeneo ya wanyama ambao wageni wanaweza kwenda kwa kutumia muda mfupi, kwa kutumia gharama ndogo, wakaweza kujionea wenyewe na kufurahia kwa kweli utalii wetu. Tanzania tunajizidi kujizatiti ili kuongeza idadi kubwa ya watalii, si tu wa Tanzania wenyewe lakini kikanda na kimataifa. Mwaka jana tumetoa takwimu ambapo tumevuka lile lengo ambalo tulipewa miaka 5 iliyopita ya watalii milioni 5. Tumepata hamu ya kuendelea kuongeza idadi hii ikuwe maradufu, kwa kuwa tunafahamu kwamba baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kusherehesha utangazaji utalii kimataifa, sasa kupitia Royal Tour na baadaye Amazing Tanzania, watu wameweza kuelewa Tanzania vizuri na tunapata wageni wakitiririka kutoka engo mbalimbali. Kwa hiyo nitoe wito sasa kwa wageni wetu, lakini hata kwa wenyeji ambao tunawapokea wageni wetu, tunaposhirikiana nao katika matukio kama haya, tunapozungumza nao, tupeleke ujumbe huu kwamba Tanzania kuna nini na utalii wetu sasa umerahisishwa, kwa maana miundombinu imeboreka, kwa maana njia mbalimbali za kufikia vivutio vyetu, hiyo ni usafiri uko muda wote, mchana na usiku. Kwa hiyo wachukue wageni wetu hawa waliotutembelea kwa ajili ya shughuli hii, tuende nao katika vivutio vya utalii vile vile. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba shughuli hii kutokana na ukubwa wake, waandaaji kwa kweli wanasema kwamba wanakuja na watu mashuhuri, waigizaji filamu kama ambavyo tumewapokea jana na siku mbili tatu zilizopita, wako hapa kutoka Nigeria na nchi nyingine.